Ramadhani ni mwezi wa tarawehe, na yatanguliza haya kabla ya kusoma aya moja au mbili ya darasa letu, sawa? Tunatayarishana, na ilikuwa imeanza usiku huu uliopita, mwezi ulivyotoka tu pale tarawehe iko uwanjani, mwezi wa tarawehe. Jitahidi mwaka huu usiwache tarawehe hata moja, kwa mtindo huo wa kutotosheka na kichache na kuchoka kwa kingi. Tumeelewana vizuri? Mbona mna somo kali? Swala tarawih mnaijua? Swala ya tarawih ni ile swala inayoswaliwa usiku katika mwezi wa Ramadhani, haiji tena mpaka Ramadhani. Yaani tarawih ni kwenye Ramadhani tu, nje ya Ramadhani hakuna swala inaitwa. Na maana ya kuitwa tarawehe ni swala ya starehe, yaani baada ya raka mbili unapumzika, ndio tarwiha, tarawehe. Baada ya raka mbili tena ukitaka lala kabisa, usingizi. Ukiamka piga rakaa zako mbili tena, ukimaliza lala kabisa. Ndio maana tarawehe, swala inayoswaliwa rakaa mbili mbili, katikati kuna mapumziko. Umeelewa Imam Mursalin? Lakini sisi ndio hivyo tena, ukiona inavyopelekwa mkuku mkuku puta puta, hamna mapumziko, hamna nataka upumzike. Hata zile nyiradi zimewekwa hizi ninazosema, piga kwa raha yako Mursalina. Salamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ashhadu an la ilaha, kwa istiraha, kwa raha zako. Nastaghfirullah, sio nastaghfirullah, nastaghfiruka jannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. We bwana we, Allahu akbar. Nini ile mmepata wapi nyinyi? Maanake fanya fanya tuondoke hapa, nyumba itaanguka hii. Yaani ukiona watu wanaoipiga ile mpaka hawa wanafanya nini hawa? Hamuonaje? Hapa hapa Magomeni kulikuwa na msikiti unaitwa Eya Msae. Eya si utaji msikiti huo kwa sababu upo, ila sasa hivi unakwenda taratibu kama Tawakkal. Katika mabasi ya Mombasa yale na Tanga, Tawakkal inaenda taratibu, raha mustarehe. Ndio sasa hivi unapokwenda, tumewekea mipango vizuri. Lakini hapo mwanzo kuna ndugu yangu mmoja alikuja, alikuwa na haraka, bwana mimi nataka kwenda kuswali msikiti ambao tarawih yake sharp sharp. Nikamwambia ngoja nikuonyeshe wewe. Nikamwelekeza, nenda pale, mimi nakungoja hapa. Akufika hata rakaa sita, alitapika uji wote alimwaga. Maana Allahu akbar, Allah, ashhadu an la ilaha illa, pumzi juu juu kama kapanda helikopta ya kivita. Akasema bwana, wale watu wataua. Hamna. Umeelewa? Hii inaitwa salatu tarawih, salatu swala ya kustarehe taratibu, unafanya rakaa 20, sawa, ukiweza 30, ukiweza 60, ukitaka mwenyewe 8. Umeelewa? Kama wanaofanya, lakini wenyewe waliswali mpaka swala rakaa 60. Rakaa 60. Nitafute nitakuonyesha wanaume wametandika 60. Shabani nini wewe? Si ngapi? Na unaenda kusimama nao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wao wanangoja malipo na wewe mwenye rakaa 8 zako unangoja malipo. Umekuja na aisi, mwenzio kaja na mwendo kasi. Alafu wote mnasubiri kungoja kulipwa na Mungu. Tunafanya tu, hebu tungoje kwanza. Kuna mtu ana hesabu ndefu, anasumbua kwenye hesabu. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Mmenielewa vizuri? Tarawih.